Okay, wakati tunaendelea na Nicole. Nicole, tuna maswali ya kuuliza. Mimi swali langu kubwa kutokana na hiyo shepu uliojaliwa na Mwenyezi Mungu na jinsi ambavyo watu wanakuona, watu wanasema kwamba umefanya surgery.
Mm.
Yaani mwili wako wote wewe ni surgery. Sasa sijui kwa nini wamesema hivi, ila tunataka tukusikie wewe mwenyewe ukituambia kuhusiana na surgery hizi.
Mm.
Ni kweli?
Yaani hili swali mpaka nachoka.
Mm.
Ila kuna watu wanazaliwa hivi.
Yeah, wapo.
Mhm. Lakini umeongezea kidogo.
No, kwa sababu wewe ni mkweli na ni muwazi, umeona siku hizi wako kina Kim Kardashian huko kina nani, kama ni hela yako tu.
Mm. Wanatengeneza.
Kuna mtu ataki shepu nzuri mjini? Kuna mtu atakuona kama kutoka pigwa ubao wa shule? Labda kwa wewe Nicole, labda shepu unayo, lakini je, the way ambavyo watu wanazungumza kwamba umeongezea ni kweli?
Mimi nilichokifanya nimepunguza mwili wangu.
Umepunguza.
Nilikuwa mnene, nikapunguza mwili wangu.
Aha. Kwa ulikuwa mnene zaidi ya hapo ulipokuwepo.
Yes. Nilikuwa mnene, nilikuwa tu na glutes nilikuwa nazo.
Eh. Ehe.
Nilikuwa tu na shape nzuri.
Ehe.
Lakini pia nilikuwa najihisi ni kibonge bonge, nikapungua.
Ukapungua.
Ukapungua, umejipunguza.
Hasa kupunguza si ndo hizo diet wanazofanya wenzangu?
Nicole ndo kupungua. Kupungua, wanawake wengi wanafanya kupungua, ni vitu
Wanapungua, yes.
We.
vya kawaida. Nicole, tunachokisema hapa kwa sababu ushahidi wa picha zako pia unaonyesha wakati kwenu ni Kilolo Iringa pale.
Mm.
Hapana, si kweli.
Wapi ni panaitwaje?
Si kweli.
Panaitwaje? Lakini mitaa Mkwawa.
Kwetu ni Mkwawa.
Mkwawa.
Yes.
Mkwawa na Kilolo ni dadala 300 pale.
Hapana, Mkwawa University.
We upajui Iringa vizuri.
Mkwawa University ni chuo cha Dar es Salaam, hapa
Dida, niachie basi kwanza nimuulize kwanza huyu swali la msingi.
Mm.
ndio kwetu Iringa.
Nikuulize swali la msingi.
Okay.
Picha zako mimi sipendi sana kupitisha pindisha, au sio? Picha zako ambazo watu wanazishare Nicole, kwanza ulikuwa ukuwa mnene, ulikuwa mwembamba, lakini pia ulikuwa mweusi.
Mm.
Baada ya muda kuna transformation imepita kama Yanga kuingia kwenye mabadiliko.
Mm.
Sasa hivi umekuwa na shepu kubwa, kifua kimesimama dede, wembamba umeondoka na rangi umekuwa mweupe. Watu wanauliza sasa, wanaokufahamu kutoka huko Mkwawa mpaka hapa Dar es Salaam wakati tunakuja kuanza maisha.
Kutoka.
Manake tangu wimbo wa Hakunaga wa Somali ulionekana hivyo.
Sumari.
Lakini ghafla umekuja umechange, sasa hivi umekuwa mweupe, umekuwa una shape, umekuwa na kifua ambacho kimesimama dede. Watu ndo wanauliza umefanya transformation gani?
Okay. Hivi Dida, mimi ni mweupe ukiniangalia?
Sio mweupe na
Wewe sio mweupe.
No, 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 no.
nimetaka kuongea.
Mm.
Mimi ni mweusi, maji ya
Nicole ni mweusi.
Babu Idi wewe ni mweupe
kunde.
Ni maji ya kuni, wewe ni
kwa huyu.
Yes.
mweupe.
Wewe mweupe.
Mimi ni mweupe, ila rangi yake ya Nicole ya mara ya kwanza ilikuwa kama Mamito mchekeshaji wa Kenya.
Eh. Si alikuwa tena na hela.
Sio kwamba ni techno. Mimi sija labda ilikuwa ni simu za techno zamani. Unajua picha ambayo umepigwa zamani utaonekana umefifia, lakini si kweli. Ni simu zilikuwa hazijaboreshwa. Hicho cha kwanza. Halafu kingine, mimi nilikuwa mdogo. Mimi nina miaka 28.
Mm.
Okay.
Una miaka 28 Nicole.
Alafu yes, na miaka 28 niko na passport.
Ile picha ulipigwa ukiwa na miaka mingapi?
Mm.
Niko na passport. Picha gani? Kuna picha nyingi sana. Alafu kuna picha zingine watu wanashare, sio mimi.
Mm.
Mimi nimekuwa nina tattoo kabla ya umri kuruhusu mimi kuwa na tattoo moja.
Ah.
Nilikuwa nayo hapa moja. Kwa hiyo picha zingine wanazo share sio zangu.
Na umesema umeondoka ukiwa una miaka 2 Tanzania kuelekea Cape Town. Hizo picha ambazo wana
Wakati mimi mdogo we moved, lakini si kwamba ni moja kwa moja.
Aha.
Yes, nilikuwa narudi kwetu Iringa, da ndio nilikuwa napita tu airport.
Ah, uko unaenda kurudi. Mm. Ah, ile picha ya zamani ile jamani.
Miaka mingi. Ile picha ya zamani kuna nyingi ambazo mimi nimezishuhudia, nimeziona, lakini si mimi.